Hii katika nchi yetu vile mambo iko, mumeona nchi imetulia kama maji ya mtungi, na hii utulivu imekuja kwa sababu ya viongozi wetu, kiongozi wa chama chetu, chama cha OD, na kiongozi wa nchi Daktari William Samoei Ruto. Baada ya hawa kukuja pamoja na kusema ya kwamba nchi yetu lazima itulie ili wananchi wapate maendeleo na wananchi wapate manufaa. Na unajua kuna wengine walikuwa kwa serikali juzi tu, juzi wakafanya ujinga mingi, mambo yao ikaletwa bunge, tukafukuza hawa kazi. Na wale watu wamesahau kama Njiiri, wamesahau vile walikuwa wanaongea wakati walikuwa kwa serikali. Wengine walikuwa wanaenda kwa ofisi saa 11 asubuhi kabla jogoo ya pili haijawika, kuja kupambana na sisi huko Nairobi, ati sisi ni watu wa maandamano, sisi ni watu wa fujo, sisi sijui ni watu wa kuongoa reli. Sasa tunangoja yeye afanye hiyo kazi. Fanya hiyo kazi ndugu yangu. Hiyo kazi pia ni kazi muhimu sana katika nchi yetu. Juzi nimeona ati ameenda Amerika. Ameenda Amerika. Sasa unajua ni kama anasoma kitabu ya baba ya zamani. Ameenda Amerika, amejificha huko mwezi moja, ama ilikuwa mwezi moja na nusu. Akarudi hapa. Sasa amekuja Jomo Kenyatta Airport ati anataka kukaribishwa vile tulikaribisha baba wakati tulisema baba wa Eliraway. Akakuta na watu 50 ambaye wanatoka kijiji yake huko wa Munyoro ndio wanangoja yeye kwa kiwanja hapo. Siku hiyo ndio amejua ya kwamba siasa ni kazi ngumu. Mimi nilikuwa nafikiri mtu atakaribishwa kikamilifu, kumbe hii mtu hata MCA imeshinda yeye kukaribishwa pale kwa airport. Hii mambo dunia hii kwa siasa, kila mtu anavuna alichopanda. Kama wewe ulipanda chuki na kugawa watu na kuleta chuki mingi katika nchi yetu, utavuna chuki. Sasa huyu jamaa yetu ambaye tulivuta kazi, sasa anavuna chuki. Wacha wataki yeye, akitoka Amerika anaingia nchi kama mwizi usiku tena, ati kwa kiwanja hakuna watu. Hiyo ni ile chuki ambayo wewe umepanda. Saa hii katika nchi yetu vile broad based imefanyika, mumeona vile mambo iko.